Zungumzia hiyo sana zaidi. Mipaka hizo ambayo ni Tanariver na Garissa iliwekwa 1930 na international law, lakini tunaona ajabu ni kwamba watu wa Garissa wanataka kubadilisha mpaka kwa kupitia vile wao wanataka. Kitu kama hiyo tumeona ni uchokozi ya watu wa Garissa. Sisi tunakaa na amani na watu wa Garissa, tafadhali waheshimu mpaka yetu. Wao wako Garissa na sisi tuko Tanariver. Kenya ni moja, unaweza kuishi mahali unataka, lakini ugatuzi iliwekwa ili kila watu wako pande yao, lakini imekuwa lazima watu wa Garissa lazima wachukue Tanariver. Watu wa Garissa lazima wasitambue ile 9 miles. 9 miles haikuwekwa na mtu wa Tanariver wala Garissa, iliwekwa na international law na itakuwa pale milele na milele. Na tumeona kama serikali inataka kupiganisha sisi. Sisi tunakaa na amani vizuri. Serikali inakuja hapa inasema, kwanza inatishia gavana wetu. Inatishia gavana, wanamwambia gavana, wewe umeshikwa, wewe utakuja kushikwa mara ya pili. Hiyo tumelaani kwanza, we don't want it again. Hatuwezi kubaliana na hiyo hata kidogo. Sisi hatukubali leo wala kesho, na mpaka haitakuwa maji. Hakuna wakati mpaka itakuwa maji. Maji ni kitu ambayo ina change course. Kwa hivyo kile ki change course tunabadilisha mpaka. Hakuna kitu kama hiyo.
North Eastern iko na upaka wake, Tanariver iko na upaka. Tafadhali wa ndugu zetu ya North Eastern, mahali saa hii imefika mahali kuja kuangalia na jicho mbaya. Hapa Tanariver, ng'ombe, mbuzi, ngamia kutoka North Eastern wanajaa hapa Tanariver. Hakuna mtu namchokoza, wanaishi tu kibinadamu, kindugu, Kiislamu. Lakini bona sisi huko North Eastern ikikanyaga nje North Eastern akawa mnyama msituni. Kwa nini? Kwa hivyo hiyo lugha kusema hiyo upaka amesongeshwa mpaka amefika Mto Tana, basi hiyo mchokozi, hiyo ni uongo.
Tunataka Garissa waheshimu mipaka, hiyo kwanza. Pili, waheshimu viongozi wetu, wacha kuwatukana na kuwapa matusi. Hatutakubali. Sisi hatuko tayari kupoteza nchi moja ya Tanariver kwa sababu ya maneno ya watu. Kwa hivyo Somali hao Tana North, hao watu wa Garissa waache kuchokoza Tanariver. Sisi wazee hatutakubali na wala hatutakubali na wala hatutakubali.
Na mbona hili swala la mipaka limeanza saa hii? Wacheni niwahakikishie wakazi wa Tanariver, William Samoei Ruto si mjinga, kwa sababu Kenyatta alikuwa hakubadilisha mpaka, Moi akaja wakajaribu, hakubadilisha mpaka, Kibaki akaja wakajaribu, hakubadilisha mpaka. Na William Samoei Ruto kama rais mpenda watu wake hawezi badilisha mpaka kuufanya mto. Wacheni kuuziwa uoga. Watu wanauzia uoga kwa wao ndio ni serikali sana kuliko wengine. Hata wengine ninaona kwa mitandao wakijifanya wao ni serikali, walikuwa wapinzani wakati mimi nilikuwa nazunguka Kenya hii nzima kutafutia Rais William Samoei Ruto kura. Sasa hivi wanajifanya ati wao ndio ni serikali sana, wanajipeleka kule wakisema rais atabadilisha mpaka. Let me assure you my people, William Samoei Ruto si mjinga, hatabadilisha mpaka. Mkilala laleni, mkisinzia mulale usiku usingizi mzuri. William hatabadilisha mpaka, ametuhakikishia. Kwa kuwa hatakubadilisha mpaka. Wakati ule alikuja hapa Hola, alizungumza akasema nataka kutatua swala la mpaka kwa suluhu ya kudumu, na ndio akasema kuna mradi anaenda kufanya Kule Mnazini na huko ng'ambo hiyo wa serikali, na akasema ikiwa uko Tana River. Kwa hivyo msijali hapa. Hawezi watudhulumu sisi rais. Zamani tulitoka Garseni na mamangu tukitembea, babangu mdogo alikuwa anafanya kazi hiyo Masalani maili 9. Miji sijui ni miwili ama sijui nyumba zilikuwa sijui, unaweza zihesabu hizo nyumba. Lakini ukija karibu na mto, miji hapo Komo ni mingi. Fanjua sijui Masalani, yote hiyo miji ilikuweko. Na wao wako kule. Hatukatai undugu, hatukatai kuishi na wenzetu, lakini tuheshimiane. Mimi nimeona mitandaoni waheshimiwa wa Garissa wakionyesha mapicha ati hawa wameuliwa, kwa sababu ya ardhi hawa wameuliwa. Hatupendi vita, tunapenda amani. Mimi nataka kuambia marafiki zangu, nyinyi marafiki zangu ambaye ni mawaziri, tumejenga na nyinyi hii serikali, wacheni kumharibia Mheshimiwa Rais. Fuateni katiba vile inavyotaka. Katiba inasema kuwe na sensitization. Wewe huwezi kuja kwa nyumba yangu nikuone umeanza tu wachimba mashimo bila mimi sijui ni ya nini. Ni vizuri wacheni kumharibia rais. Wenye wanafanya makosa ni wengine kwa sababu kutumia shortcut. So mimi nasema hivi, sisi kama wakazi wa Tana River hatupingi mradi wowote wa serikali. Tuna support. Tunajua mradi ukiletwa na serikali pale, hata sisi utatusaidia. Hata vijana wetu watapata makazi. Lakini tuende ile njia ya kisawa. Watu wakuwe sensitized, public participation ifanyike. Sisi hatuwezi kukataa, maana tunajua tunafaidi.
Hatuwezi kukubali madharau ya Waziri Murkomen pamoja na ofisa yake Nurdin Haji ili kusumbua watu wetu wa Kinakomba na jamhuri kwa jumla. Kama viongozi, hiyo hatuwezi kukubali. Sheria yote imefuatwa mpaka akapelekewa Waziri Alice Wahome. Lakini la kusikitisha, Waziri Alice Wahome alifuata mambo ya siasa. Baada ya kugazeti ni kama kuwa hajui aligazeti nini, halafu baada ya muda kidogo tena akadigazeti. Kwani ni kama yeye hajui alikuwa na gazeti nini? Hiyo ni siasa, na hilo ni jambo ambalo kuwa sisi watu wa Tana River hatuwezi kukubali kamwe. Lazima tutafuata mpaka mwisho, tuhakikishe kuwa sehemu zetu hizo ambazo kuwa hazijatupeana title deed, pia title deed zitolewe. Hata inchi moja ya Tana River ili ichukuliwe na Northeastern, na tunataka watu wa Northeastern wafuate sheria ile ambayo kuwa iko bila kutusukuma, na wakitusukuma zaidi ni kama vile Mheshimiwa Aisha Jumwa alivyosema, tutafuata sheria kukataa, na watu wa Tana River sisi wenyewe tutakataa. Hatuwezi kuruhusu mtu wowote kuingia Tana River.
Masuala ya mipaka kwamba watu wasijui wa wapi wanaingilia Tana River na wa huku nako wanaingilia Tana River. Masuala ya mipaka yanajulikana kwa sababu ramani ya nchi ya Kenya imetoa mipaka ya kila kaunti. Kwa hivyo mwingine yoyote atakayekuwa anavamia ardhi ambayo si yake, huyo ni mchochezi na inatakikana hatua zilizowekwa kikatiba zikaweze kukabiliana naye. Lakini kabla hatua, sisi wenyewe pia lazima tujitetee, maana wale wanaotuingilia ni watu na sisi pia ni watu. Kwa hivyo ukiacha mipaka yako, ukitrespass kwa wengine, hatutakuangalia tu, utakumbana na sisi. Huo ndio ukweli wa maneno na si uchochezi, ndio ukweli wa maneno. Vipi wewe una mkeo uje kwangu mtake? Mvita si vita? Sasa kama waweza kulinda mkeo, linda na shamba lako, linda na mipaka yako. Wazee, lindeni mipaka yenu, musilinde ache tukarehakeye. Na mipaka na mali zenu zilindeni pia. Na nataka niwasihi tuwe makini kugawanywa katika misingi ya kikabila. Ukabila haujengi, ukabila unabomoa. Tukianza kuitana kwa majina hapa, tutakuwa na shida katika taifa letu la Kenya. Wito wa rais, wito wa Mheshimiwa Raila kwamba watu washikane ni jambo la watu kuliembrace na kuishi kama mandugu, kama Wakenya, Kenya moja.
Rais mmoja, sauti moja. Asanteni sana, Mungu awabariki na wapenda sana kuliko baki mutamaliza. Asante sana Rehema.